Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kwa kawaida mwanadamu anapotaka kuthibitisha ukweli au ubora wa jambo fulani, anaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake, Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kututhibitishia ubora wa jambo fulani, analiapia lile jambo lenyewe. Katika moja ya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliapia ni haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wal fajri wa layali al-ashr. Allah ameapa kwa nyakati za alfajiri na masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja ameyaweka katika masiku bora. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuliongezea jambo hili akatuambia, ma min ayami al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna katika masiku ambayo matendo yaliyokuwa mema yanampendezeshea zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kama matendo ambayo yatafanywa katika kipindi cha masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Faqalu ya Rasulullah wala jihadu fi sabilillah, wakauliza maswahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kuliko mtu kwenda jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala wala jihadu fi sabilillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akawaambia, kuliko mtu kwenda jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulu kharaja binafsihi wa mali falam yarji min dhalika bishai, isipokuwa mtu ambaye atakuwa ametoka yeye nafsi yake na mali yake, akenda akapigana jihadi, hakurudi yeye wala haikurudi mali yake, basi mtu huyu atakuwa ni bora mbele ya Allah kuliko mtu ambaye amefanya matendo katika masiku haya matukufu. Ndugu zangu katika imani, hii ni nafasi adhim, ni nafasi peke yake ambayo tumepewa sisi umati Muhammad. Tuitumieni, tuhakikishe kwamba katika masiku haya 10 ya mwezi wa mfungo tatu, kuanzia mwezi unapoandama, tunakithirisha katika kufanya mambo mema. Anayeweza kufunga afunge, anayeweza kuswali sana aswali, anayeweza kutoa sadaka sana atoe, anayeweza kuamka usiku amke, anayeweza kusoma Qur'ani kwa wingi afanye. Kila jambo jema ambalo mtu anaweza kulifanya basi akithirishe kulifanya katika masiku haya, na kinyume chake tujiepushe na kufanya matendo mabaya katika masiku haya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufanya matendo mema katika masiku haya na kujiepusha na maovu katika masiku haya, na Allah atukubalie yale yote mema tutakayoyafanya katika kipindi hiki. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.